Hongera, hongera, hongera. Mwambie ndugu yako hongera, hongera, hongera. Nikisema hivyo mwambie ndugu yako hongera, hongera, hongera. Mshike mkono ndugu yako, mwambie hongera kwa kufika hapa. Hebu usimwone aibu aliye kushoto ama kulia kwako. Haijalishi unafahamiana naye ama ufahamiane naye, hapa ndio mahali pa kufahamiana naye. Sasa tumekusanyika wote kwa lengo moja. Bwana Yesu ametukusanya mahali hapa. Huyo ni ndugu yako kabisa, mshike mkono, mwambie Bwana kubariki na hongera. Pale vijana wamemfanya mikono namna ya pana, sijasema hivyo. Mshike mkono ndugu yako, mwambie hongera. Nyinyi vijana nyinyi sielewi sawa sawa. Alafu ndio mnaongoza kwa changamka pale. Haleluya, haleluya. Vijana wanaume pale wamepose namna ya hapana. Mwambie kijana mwenzako hapana. Mwambie tena hapana. Bwana akubariki unayefuatilia kwa njia ya YouTube Jesus Mission TV. Bwana akubariki sana. Bwana wabariki wahudumu wote siku ya leo mliohudumu. Bwana wabariki sana. Kila mmoja amehudumu kwa namna yake hapa. Nimebarikiwa, nimefurahi na mbingu zimefurahi pia. Asante sana kwa watumishi wa Mungu waimbaji kutoka maeneo ya mbalimbali, Sambali na Muheza. Bwana wabariki sana. Kutoka Dar es Salaam yuko wapi yule? Yuko wapi kutoka Dar es Salaam? Yuko wapi? Kimbia hapa mbele kwa haraka. Nikupe zawadi kidogo kwa sababu umetubuka tubuka kidogo. Utafuafua kidogo na mambo yatakuwa mazuri. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Lakini wako wapi misozo nao wametubuka tubuka misozo? Misozo wako wapi? Kama wapo mimi naondoka zangu hapa. Kama ukimbii mimi nawahi mahali fulani. Najua nimeguswa na waimbaji. Misozo wako wapi? Na wametoka mbali. Na wametibuka tibuka hapa kidogo. Basi mkapata sabuni. Bwana awabariki sana. Msifanye mambo ya ajabu pale. Kutoka Tanga yuko wapi? Hata kama ana dhambi huyo, mwambie kuja hapa, kuja, kuja, kuja. Bwana kubariki sana kijana wangu. Haleluya. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Yule mmoja yuko wapi? Yule mmoja yule sijui yuko wapi yule mmoja yule. Yule mmoja yule amesema nini yule? Moto, moto, moto namna gani moto sijui moto unakuwaje? Akimbie kama ana miguu ya kukimbia haraka. Haleluya. Watu wananibarikia. Bwana abariki sana ninyi. Zawadi yangu hiyo nawabariki kwa jina la Bwana. Vipawa vyenu viongezeke na neema ya Bwana iwe juu yenu zaidi. Haleluya, haleluya. Amen.
Amen.
Moyo wangu umeburudika. Asante sana, Bwana awabariki watu wote. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Kuna zawadi zaidi ya zawadi leo kutoka mbinguni mahali hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya. Iko shangwe kama ipo, piga vigelegele kwa Bwana. Piga shangwe kwa Bwana Mungu aliye hai. Naona mko vizuri, mshangilieni Mungu vizuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunao muda mzuri, muda wa baraka na neema kubwa katikati ya maisha ya kwetu. Amen.
Amen.
Kwa nini injili? Tunakimbia kwa haraka pale. Lakini bila kusahau mapambazuko yamekuja. Amen, amen. Hakuna atakayekaa gizani. Haleluya.
Amina.
Kama tulivyoona tangu tulipoanza, mambo makubwa kutendeka mahali hapa, miujiza mingi. Wako wapi wenye shuhuda zao hapa waliotendewa na Bwana? Wako wapi? Kama wapo, naomba wale wanaohusika wawaone haraka pale. Sijui kama mmejitambulisha au namna gani. Ningetaka kusikia nini Bwana ametenda kwa watu ambao wamemkimbilia. Nataka jionyeshe haraka, mwenye ushuhuda wake akuone hapo kwa haraka sana. Taarifa zinijie hapa. Tunataka kujua nini Bwana amewatendea watu, mambo makubwa ya ajabu.
Yes.
Shuhuda zina nguvu, zinanipa nguvu mimi na mwingine pia. Tumeona jinsi watu wakifunguliwa kwa namna ya ajabu hapa. Naam, Bwana ametenda makubwa na leo ataendelea kutenda makubwa. Mshangilie yeye aliye hai.
Amen.
Hautakaa katika makao ya ukatili tena, maana injili imekuja katika maisha ya kwako. Mshangilie aliye hai, mshangilie aliye hai. Mshangilie mwenye nguvu, mshangilie mwenye nguvu.
Yes, naomba tatua hiyo shida isirudie tena. Haleluya. Ya. Haleluya.
Amen.
Ai. Mike nyingine iko wapi? Kumbe wako watu watenda muujiza. Kama kuna wengine wajake wasemage. Naomba interview ifanyike hapo chini. Interview ifanyike hapo chini. Kwa kuna interview hapo chini kwanza kabla ya kupanda hapo juu. Haleluya. Mama, jina lako? Oh, okay, good. Thank you very much. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Anasema mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
Nasema mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
Ikiwa kuna muujiza kwako usikae nao.
Amen.
Ikiwa Bwana amekutendea jambo usikae na hilo jambo. Tungehitaji kusikia nini Bwana ametenda. Karibu mama, utashikiwa maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako nani mama?
Kwa jina naitwa Josephine.
Ehe. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Ulikuwa na shida gani? Nini kimetokea?
Nilikuwa naumwa, sasa tumbo lilikuwa linaniuma, nikashindwa, nikaona nasikia kule watu wanahubiri kwamba kuna mkutano wa Injili, nikauliza kwamba mkutano uko wapi? Watu wakasema kwamba, naendelea kuuliza, wakasema sijui, lakini nikaendelea kuuliza, nikaambiwa kwamba nijitegemee. Nilikuja mwenyewe nikapotea njia kule, nikamwambia Yesu niongoze nifike huko, nisikia tu sauti. Lakini nilipofika pale nikaonyeshwa njia, nikaja hapa. Kwa naumwa, hata kucheza nimeshindwa kucheza hapo. Juzi nikaombewa, lakini karudi pia naumwa hivyo hivyo, nikalala vibaya kabisa, lakini nikasema kesho lazima niende tena, maana Yesu hajashindwa. Nikaja jana nikaombewa hapa, nilikuwa naumwa vibaya sana, miguu inaniuma, nimeshindwa kuombewa. Nikimaliza nasikia maumivu yamepungua, limejaa tumbo limejaa, lakini limepungua, miguu nayo imepungua. Leo nimecheza sana hapa.
Leo umecheza sana leo. Yaani ulikuwa huwezi kucheza.
Nilikuwa niweze.
Ulikuwa unatembeaje? Hebu ulikuwa unatembeaje wakati unakuja tumbo linauma? Ulikuwa unatembeaje tu? Hebu tuone mwendo wako ulikuwa unatembea. Tumbo limeshiba kweli kweli, maumivu ya kweli kweli, lakini sasa unaweza kucheza.
Naweza kucheza.
Hebu weka mziki acheze bwana, kama ni hivyo tunataka kuona akicheza hapa. Weka mziki acheze mtu hapa.
Na
Haya, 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 unaweza kucheza? Aha. Uko wapi mziki? Kama. Kama. Aha. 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 Okay. Okay. Aha. Sasa unacheza.
Amen. Sasa Naweza kucheza, najua
Unaweza kucheza sasa. Unaweza kukimbia kimbia kidogo.
Kichwa Najua.
Kuruka ruka je? Hebu ruka ruka basi pamoja nami hapa namna hii. Kama hivi, kama hivi, kama hivi. Kama hivi, kama hivi. Aha, aha. Haleluya, haleluya. Alikuwa hawezi kucheza, sasa za kucheza.
Naomba ndoa yangu ina shida, uniombee.
Ndoa yako ina shida pia, usiogope, imekwisha hiyo. Haleluya. Bwana akubariki sana. Asante, asante, asante. Yes. Mama, balizana na mae vizuri. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Kama yuko mwingine, tafadhali usikae na shida. Alikuwa hawezi kucheza, anakuja anaumwa sana, anatembea kwa tabu, lakini amepotea mara tena na tena, lakini mpaka niende, lazima niende, na hatimaye amefika, amefunguliwa. Mshangilie Bwana, anaruka ruka pale. Haleluya. Usimwache Yesu. Amen, amen. Wako wapi wengine? Tafadhali usione aibu. Amen. Leo ni siku njema tena, haleluya. Naomba mtafanya interview wale wote ambao wamepokea uponyaji wao, usikae kimya, waone hao watu hapo, watasikiza ushuhuda wako, ulikuwaje, nini Bwana ametenda. Wengine walikuwa hawalali usiku, ni macho tu wakati wote. Wengine wameonewa kwa namna mbalimbali, lakini Bwana amewafungua katika viwanja hivi na wataendelea kufunguliwa tena na tena. Hautakaa mahali pa gizani kabisa.
Hautakaa mahali pa ukatili tena. Haleluya! Asubuhi yako imekuja, mapambazuko yako yamekuja. Amen. Kwa nini injili? Na kwenda haraka, niko hapa kujibu baadhi ya maswali wanaojiuliza wengi. Kwa nini kumekuwako na injili? Kwa nini habari kama hizi hapa? Nitakwenda kwa haraka sana. Tunasoma kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Romans chapter number 1 verse number 16. Kutoka pale tunaweza kujua kwa nini injili. Hebu mwambie ndugu yako kwa nini injili. Mwambie tena kwa nini injili. Sauti yako ningetaka kuisikia hapa. Mwambie tena kwa nini injili. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Tunasoma kama ifuatavyo. Aha. Kwa maana sionei haya injili. Sionei haya nini? Injili. Kwa maana sionei haya injili. Kwa nini sionei haya injili? Maandiko yanasema wazi, sionei haya injili kwa kuwa injili ni uweza. Sema uweza. Sema uweza. Sema uweza. Sema uweza wa Mungu. Wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa Myunani kwanza na kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa lugha nyingine, kwa Mbondei na kwa Msambaa, kwa Mdengereko na kwa Makua, kwa Mbena na kwa Mchaga, kwa makabila yote duniani. Inaleta wokovu, inaleta uzima. Watu wa kila lugha, watu wa kila rangi, mataifa yote. Sionei aibu injili, hivyo nitahubiri injili. Na wewe usionee aibu injili, iamini injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu. Haleluya. Kwa nini injili? Ni uwezo wa Mungu. Wangapi wangetamani kuona uwezo wa Mungu kwenye maisha yao? Ehe, injili ni uwezo wa Mungu. Uko tayari kupokea injili? Hujaelewa vizuri. Uko tayari kupokea uwezo wa Mungu? Wangapi wanataka uwezo wa Mungu? Uwezo wa Mungu. Kumbuka yako mapepo na majini. Isingewezekana hayo bila ya uwezo wa Mungu. Sasa injili ni uwezo wa Mungu. Haleluya. Ni uwezo utakaoshinda uwezo wa wachawi na mashetani ya kwao. Iamini injili, uamini uwezo wa Bwana. Mshangilie Bwana Mungu kwa uweza wake. Mshangilie Bwana Mungu kwa uweza wake. Nasema shangilie Bwana kwa uweza wake. Unapoona injili namna hii ni uwezo wa Bwana. Ndio maana wanafunguliwa, ndio maana wanaponywa. Injili ni uwezo wa Mungu. Shetani asikudanganye. Anapokuziba masikio yako sikia injili, maana yake anakuzibia usisikie uwezo wa Bwana ambao ungefungua maisha kwako. Ukawe tayari wewe unayefuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV. Aha, uwezo wa Bwana utende miujiza kwako. Haleluya, haleluya. Sema uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Sema uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Sema tena uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Injili. Mapambazuko yako yamekuja.
Amina.
Injili ikija ni uwezo utakaofukuza giza.
Amina.
Na asubuhi yako lazima ikujilie.
Amina.
Usiogope ulielia kwa muda mrefu. Injili imekuja kwako. Uwezo umekuja kwako. Hakuna jambo lisilowezekana mbele ya uwezo wa ajabu. Jioni ya leo uwezekane mambo yako.
Amina.
Wako wapi? Nasema niko tayari hapa. Niko tayari hapa. Vijana pale mnazubaa. Ninyi ndio mna kasheshe kubwa zaidi. Nataka mkichangamka zaidi. Ukahitaji nguvu za Bwana.
Uwezo wa Bwana. Hii dunia inahitaji uwezo wa Bwana. Maisha yako yanahitaji uwezo wa Bwana. Kama una uwezo wa Bwana utakuwa mnyonge kweli kweli, na watakunyonga, haki yako hautapata. Sahau methali ya kuambia mnyonge mnyongeni, haki yake apatiwe. Ukishanyongwa huna haki wewe. Usijidanganye kwa udanganyifu, watakunyonga halafu haki hakuna. Hii dunia inataka wababe. Wababe. Halo, halo, wenye nguvu za Mungu. Na nisikia vizuri wewe, utapita katikati ya wachawi, wataroga hafa watakuweza. Unapita kibabe katikati ya wachawi. Mtu mmoja ameimba hapa, moto moto moto, wakikugusa moto, wakitachi hapa fire, wherever fire. Inahitaji wababe wa aina fulani, wenye moto wa Mungu, wenye nguvu za Mungu, ndio watembee kwenye hii dunia, ndio ufanye biashara ya kwako, ndio uoe na mke wa kwako, ndio uolewe wewe hapo. Inahitaji ubabe wa kiroho, nguvu za Mungu. Haleluya! Iamini injili hii hapa. Si kama unapatikana Mtanzania, Bwana akubariki unayefuatilia kwa duniani kote. Nataka wababe fulani hapa. Haleluya, haleluya. Wenye nguvu za Mungu, wanaoiamini injili, wanaotembea na injili, wasione haya kuokoka, maana injili inaokoa, inakutoa kwenye mateso, inakutoa kwenye vifungo vya kichawi. Injili ina nguvu. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu ya kutosha. Woo! Haleluya! Sasa umesamehewa dhambi zako, usiogope. Kwa kusikia hii injili umesamehewa dhambi zako. Nasema umesamehewa dhambi zako. Na baada ya hapa nikikuita, kimbia haraka, kwa kuwa umesamehewa dhambi zako. Nisikize vizuri kwa umakini. Dhambi ni mbaya. Dhambi ingekupeleka mautini, dhambi ingekufilisi, dhambi ingekumaliza, dhambi ingeleta shida. Tunafahamu Adamu alipofanya dhambi, mambo yaliharibika, hakuweza tena kukaa na Mungu. Aliposikia sauti ya Mungu alikimbia. Anakimbilia kunako wapi? Kusiko na msaada wake. Mungu angekuwa na wewe angekusaidia, lakini dhambi tatizo. Akajificha kunako kusiko salama. Lakini kuanzia pale Mungu akaambia, kwa sababu umetenda dhambi namna hii, unakaa mbali na mimi. Dhambi ingeleta shida. Sasa kwa sababu ya dhambi zako utakufa, mavumbini utarudi, maana utaliwa kule. Lakini adhabu ikatokea kwa sababu ya dhambi na maovu. Dhambi ingekutenga wewe mbali na uso wa Bwana. Ukiwa peke yako, maisha yako yatafanikishwa namna gani bila ya Mungu aliye hai? Hivyo ndio ungekwenda hapo na jigonga, unaona patupu. Ungeenda huku ni kama kipofu asiye na macho. Dhambi imekutenga na uwepo wa Bwana. Dhambi ni tatizo. Dhambi inafungulia mlango wa shetani kukuonea katika maisha ya kwako. Naposema umesamehewa dhambi, ni neno kubwa kwenye maisha ya kwako. Baada ya hapo usitende dhambi tena. Unanisikia Mtanzania? Inua mikono yako juu useme, Bwana asante kwa kunisamehe dhambi, sitatenda dhambi tena. Asante kwa msamaha unaotangaza kwangu leo. Umesamehewa. Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 14. Mark chapter number 1 verse number 14 to 15. Maandiko yanasema namna hii. Oh my God. Mark chapter number 1. Oh Jesus.
Chapter number 2. Jesus. Thank you, Lord. Verse number 1. And after some days, he again went into Capernaum. And it was heard that he was in the house. And immediately many gathered together, so that there was no room to receive them. No, not even near the door. And he preached the word to them. Verse number 3. And they came to him, bringing a paralytic carried by 4 men. And when they could not get near him because of the crowd, they took off that part of the roof where he was and went. And when they had broken through, they let down the cot on which the paralytic was laying. Number 5. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, your sins are forgiven you. Number 6. But there were some of scribes sitting there and reasoning in their hearts, why is this man speaking blasphemies like this? Who can forgive sins but God alone? Thank you. Number 8. When Jesus received in his spirit that they were reasoning like this among themselves, immediately he said to them, why are you reasoning about these things in your heart? Which is easier, to say to the paralytic, your sins are forgiven you, or to say, get up, pick up your cot and walk? But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Then he said to the paralytic, I say to you, get up, pick up your cot, and go your house. And immediately he got up, picked up the cot, and went out in the presence of them all, so that they were all amazed and glorified God, saying, we have never, never seen anything like this one. Shangilie Bwana Mungu aliye hai.
Amen.
Shangilie Bwana Mungu aliye hai.
Amen.
Kwa faida ya ndugu zangu wanaofuata kwa duniani, kwa ajili yako. Number 2, verse chapter number 2. Akaingia Kapernaum. Mstari wote nasoma sasa kwa Kiswahili. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Mimi nilikuwa nahubiri hapa. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne, 4 men. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha Godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nami niseme kwako leo, umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Sikiliza, umesamehewa dhambi zako. Yesu alipoona imani, imani, hebu sema imani. Najua umekuja hapa una imani ya aina fulani. Imani hiyo inasababisha wewe kusamehewa dhambi zako na kuponywa siku ya leo.
Amina.
Na nisikia vizuri, wewe ambaye unafuatilia hali kadhalika, umesikia habari, umechukua muda, unatumia bando kufuatilia haya, imani yako leo itafanya jambo. Haleluya. Ninasema mwanangu, imani yako, kwa sababu ya imani yako umesamehewa dhambi zako. Umesafiri kutoka mbali. Nataka niseme ya kwamba ni kwa ile imani iliyo ndani yako umesamehewa dhambi zako. Na kwa kuwa ni hivyo, magonjwa hayatakaa na wewe tena leo. Mapepo hayatakuonea tena. Kwa kuwa dhambi ikiondoka kwako, magonjwa hayatakaa kwako, uchawi hautakaa kwako. Yesu aliona jambo fulani ndani ya huyu mtu. Dhambi ingekuwa kikwazo, lakini alianza na kusamehe dhambi zako. Muujiza uje kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja apige makofi kwa Yesu. Mtu mmoja apige makofi kwa Yesu. Hapa kuna jambo. Hawa watu wakamleta mgonjwa mwenye kupoza. Sijui wewe una ugonjwa gani leo? Sijui wewe umepoza nini? Umepoza akili, umepoza uchumi, umepoza afya, umepoza mambo kadha wa kadha, ndoa imepoza, tena zimechacha, mambo ni mabaya, elimu imepoza, kazi imepoza. I don't know which kind of paralysis you have in your life, but today you are forgiven. You are forgiven. Lakini leo umesamehewa. Leo umesamehewa. Leo umesamehewa. Natangaza msamaha wa dhambi juu yako. Waliokuonea wakiona umesamehewa dhambi zako, hawana nguvu tena ya kukuonea. Baada ya hapo usitende dhambi tena. Mshangilie Mwokozi aliye hai. Siku ya leo imani yako ikufanyie muujiza. Haleluya. Hebu tuone kidogo scenario iliyokuwa hapa. Hapo amesikia Yesu yuko nyumbani. Hapa Kapernaumu ni mji ambao, Kapernaumu ni mji ambao Yesu alipenda kwenda mara kwa mara. Hii ilikuwa ni mara ya pili ameingia tena pale. Kama ambavyo tunakuja tena mara kwa mara katika viwanja hivi hapa. Kama ambavyo tunakuja mara kwa mara na injili katika mji wako. Haleluya. Liko jambo hapa. Safari hii aliingia, watu wengi wakusanyika wakajaza ile nyumba, hata nafasi ya kuingia mlangoni ikakosa. Maana Yesu hakutaka atoke nje, asema leo nitahubiri hapa hapa ndani. Ni padogo lakini hapa hapa ndani. Hivyo watu wakajaa mpaka wakazuia mlango. Wanakuja na mgonjwa hawa, jamani tunaomba tupite. Unajua kipaumbele mgonjwa bwana. Angalia hawezi hivi. Tumwaishe kwa bwana mkubwa hapo, apokee uponyaji. Walijua ya kwamba wakienda kwa Yesu watapona. Ukija kwa Yesu wewe unapona. Lazima utambue jambo hilo. Walijua hii kesi tunaipeleka kwa Yesu Kristo. Kama mwanamke alitoa kushuhudia hapa, akasema hali hii naenda tu, hata kama alipotea, lakini masikio yanasikia sauti kutokea, anafuata sauti inakotokea, hatimaye amekula uponyaji wa kwake. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Na leo itakuwa kwako jioni ya leo. Makofi kwa aliye hai Yesu Mwokozi. Kwa hiyo walijua ya kwamba tukimpeleka kwa Yesu huyu, hakika yake ugonjwa huu, hii kupoza, hii paralysis lazima iondoke. Sema magonjwa yangu leo lazima yaondoke. Mateso yangu leo lazima yaondoke.
Kwa jina la Yesu. Sema lazima yaondoke. Kusudia moyoni mwako lazima yaondoke. Haijalishi ni magonjwa, ni tabu ya aina gani, lakini iambie leo lazima uondoke.
Amina.
Nani amesema? Nani amesema kwa juu? Nani amesema maneno? Hey! Haya, haya, haya. Haitakaa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema haitakaa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi sana. Pigia makofi sana Yesu.
Amen.
Wakafika wakaona mlango umejaa. Sasa kusema hapa haiwezekani, hatuwezi kugeuka nyuma, lazima leo nani mwenye nyumba hapa, labda walimpata ama hawakumpata. Sema okay, no problem. Wakapanda juu ya dari, wakajua Yesu yuko saizi, wakafumua hapo juu. Lazima ufumue mambo fulani wewe hapo.
Amina.
Lazima ufumue.
Amina.
Lazima ushinde na vikwazo. Haikuwa rahisi, ilibidi hatua fulani uchukue. Haleluya, haleluya. Inakwambia hapa kuna jambo uchukue, kuna hatua fulani uchukue wewe, sio unakaa tu. Kuna wengine ni vigumu hata kuja kwenye mkutano, hauruhusiwi. Hata ukionekana kuja kwenye maombezi nyumbani kutawaka moto. Lazima ung'oe, lazima ufumue hayo mambo, lazima uvunje sheria. Haleluya, haleluya. Watu hao hapa hawaelewi sawa sawa. Lazima uvunje sheria za aina fulani, wanakuzuia unayeteseka ni wewe, lazima ubomoe hapa. Haleluya, haleluya. Hapa alikuwa na ugumu mlangoni, hapa pitiki, tapita hata kwa juu. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Iko neema ikujilie leo, iko neema ikujilie leo, iko neema ikujilie leo, uko muujiza ukujilie leo. Mwambie ndugu yako muujiza unakuja kwangu.
Muujiza unakuja kwangu.
Mwambie ndugu yako muujiza unakuja kwangu leo.
Muujiza unakuja kwangu.
Mimi sio goigoi hata kidogo. Leo nitafumua mambo fulani. Leo nitavunja sheria za dini leo. Lazima nikaombewe leo. Lazima nikaombewe leo. Leo nitabomoa bomoa mambo ya ajabu ajabu. Vile vijiukuta ukuta leo navibomoa. Lazima nipokee muujiza. Yesu niko hapa. Oh! Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Leo liko jambo. Yesu alipoona imani yao imepita kwenye ugumu wa aina fulani, wame gharama ya kufumua paa, wakamshusha mpaka pale saizi Yesu alipo, wakashusha godoro lake pale. Halafu Yesu mtazama huyu brother akamwambia, son, mtoto wewe sikia, umesamehewa dhambi za kwako. Woo! Haleluya.
Amen.
Wale wadadisi, wale watu wa dini wale wakasema, Yesu mwana wa Mariamu anakufuru namna hii. Tunajua anayesamehe ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Inakweje wewe Yesu na unasema unaweza kusamehe dhambi za mtu wewe? Najua watu wa dini hata leo wako hivyo hivyo. Yesu kitu gani bwana? Sikiliza, jana tulisema anayedharau jina la Bwana ni mpumbavu. Kaa vizuri na kuwa mpumbavu sasa hivi. Ukidharau jina la Yesu Kristo, ukidharau Mungu mkuu tunayemhubiri mahali hapa. Hello. Shangilia Bwana.
Amen.
Hey, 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 hey. Shangwe kama askari. Shangilia Bwana. My God, my God, my God. Yes. Hivyo wakaanza hey, hey. Yesu akajua hawa ni wajinga akilini mwao, leo wataelewa. Akawaambia hivi, niambieni kiwepesi, lipi jambo rahisi? Kumwambia umesamehewa dhambi au simama uende zako? Maana walizoea wakiletewa mgonjwa naambia simama godoro lako enda zako. Walijua leo watafanya hivyo, akaambia leo Nasamehe dhambi hapa. Mwanangu, umesamehewa dhambi, don't worry. Nasema kwako leo umesamehewa dhambi.
Amina, amina, amina.
Leo umesamehewa dhambi.
Amen.
Leo umesamehewa dhambi.
Amen.
Haijalishi dhambi zako ni gani wewe. Leo natangaza msamaha kwa kila mmoja anayesikia.
Amina. Amen.
Nimepewa amri ya kusamehe dhambi duniani.
Amina.
Asema Bwana, shangilia Yesu. Nami ni sauti yake leo. Yesu anasema amesamehe dhambi zako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anapoona imani yako ya kumwamini Yesu unayemhubiri, umesamehewa dhambi zako.
Amina.
Akawaambia lipi rahisi, kumwambia umesamehewa dhambi au kumwambia inuka nenda zako? Wakakaa kimya, wanang'oa macho yao namna hii. Akaambia, sikieni, katika hali ya kawaida kusamehe dhambi ni issue. Ndio maana mmesema ya kwamba haiwezekani, haiwezekani, jambo gumu sana hili hapa. Nataka mjue ya kwamba mwana wa Adam Yesu Kristo amepewa amri na Mungu ya kusamehe dhambi.
Dhambi. Amina.
Makofi kwa Mheshimiwa Jesus.
Amen. Amen. Hallelujah.
Sikia Tanzania, sikia ulimwengu wote. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Dhambi zako, mwenye amri ya kusamehe Yesu Kristo Bwana.
Amina.
Ukimgomea huyu, nenda kwa dini yoyote utakaoenda, tembea kwa dini zako zote kutembea, sali utakavyosali, swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, usipokimbilia kwa Yesu Kristo, hukumu iko juu yako, dhambi ziko juu yako bado. Nawa, oga, dhambi zako bado juu ziko pale pale, usipokamata Yesu Kristo. Ndiye mwenye amri. Dhambi inataka amri, na nisikia vizuri, dhambi inataka amri. Nani mwenye amri? Dhambi haihitaji yeye, inahitaji amri, na lazima imweke damu. Iko haki ya amri, kwa kuwa anamwaga damu yake, anayo amri ya kusamehe dhambi.
Amina.
Na nisikia vizuri hapa leo, walipata shida wakuu wa dini zamani zile, labda wewe leo unapata shida kwa namna ile ile. Nataka nikwambie tena, mwenye amri ya kusamehe dhambi ni Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Na akisema umesamehewa, maana yake umesamehewa.
Amina.
Nami natangaza kwako leo, umesamehewa.
Amina.
Mwamini Yesu.
Amina.
Sema pastor, inakuwaje wewe unasema mambo kama hayo? Ndio. Yesu akasema mtakaowafungia dhambi zao watakuwa wamefungiwa. Nina uwezo kukufungia dhambi na ukakaa na dhambi mpaka jehanamu, na nina uwezo kukufungulia. Na niangalia vizuri, na mimi nakuangalia vizuri, ninayo mamlaka. Na nisikia vizuri, leta mchezo na kufungia mkono.
Amina.
Hello.
Hello.
Mambo ni makubwa, ni siri kubwa hii hapa hii. Sio watu wanakuwa majukwani hivi. No. Shetani anaelewa ya kwamba tuna mamlaka. Haleluya.
Amen.
Bwana, ukija na magonjwa yako unaponywa hapa.
Amina.
Ile mamlaka ya kuponya inaweza kufungua na kusamehe dhambi.
Amina.
Leo natangaza kusamehewa kwa dhambi zako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi zijapokuwa nyekundu kama bendera, kama damu, zijapokuwa ni nyingi sana, natangaza msamaha leo. Bwana atakuosha, atakutakasa, utakuwa safi.
Amen. Amina.
Na mimi naachilia nguvu ya kusamehewa dhambi zako.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sikiliza, nisipohubiri namna hii, maana yake nimekufungia dhambi, lakini nikihubiri namna hii nimekufungulia.
Amina.
Haya. Nisipohubiri injili nimekufungia. Mshukuru Bwana maana niko hapa na kufungulia mlango wa kusamehewa kwako.
Amina.
Shangilia Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
I'm telling you, kwa sababu nahubiri injili nimefungua mlango wa kusamehewa dhambi zako. Nami natangaza leo usamehewe dhambi zako katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Ilikuwa ni jambo gumu, wakahojiana, wakuu wakaulizana, inakuwaje huyu anaongea haya? Akaambia, lipi rahisi, kusamehe dhambi au kumwambia inuka nenda zako? Kijana amesamehewa dhambi. Baada ya hapo akaambia kijana, sasa inuka, jitwike godoro lako, nenda. Akainuka saa hiyo hiyo mbele yao, akaondoka akiwa ni mzima. Wanashangaa nenda mbele yao, wakahamaki wote, hawajawahi kuona uweza mkuu namna hii. Ndio uwezo wa kusamehe dhambi na kuponya. Haleluya! Usamehewe dhambi leo na kuponywa. Unanisikia sawa sawa? Sema leo nasamehewa dhambi na kuponywa katika jina la Yesu. Yuko Yesu aponyaye leo, yuko anayesamehe dhambi zako leo. Dhambi ni kikwazo, dhambi mshahara wake ni jehanamu ya moto. Na kama utaamini Yesu Kristo, umekaa kwenye kifungo cha dhambi, lakini jioni ya leo natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha. Nani yuko tayari kusamehewa dhambi zake leo? Kokote uliko unasamehewa dhambi leo. Dhambi ni kikwazo. Kile ambacho kilikuwa kimefunga huyu kijana ni dhambi. Tunaanza na dhambi kwanza, halafu tunakwenda kuponya. Kama utaponywa lakini dhambi zingali bado na wewe, dhambi, magonjwa yatarejea tena, kwa kuwa dhambi inakaribisha magonjwa, dhambi inakaribisha laana, dhambi inakaribisha uovu, dhambi inakaribisha machungu kwenye maisha, dhambi inakaribisha mateso. Kama tunavyoona kwa Adam, mateso na mabaya. Dhambi ingeleta nuksi, dhambi ingeleta mabalaa, dhambi ingeleta mambo mabaya kwenye ndoa. Lakini leo ukisamehewa dhambi za kwako, haleluya, hakutaingia tena laana, hakutaingia mikosi, zile nuksi zitaingia tena. Ndoa yako inapona, biashara yako inapona, kila kuparalyze kunaondoka katika jina la Yesu. Jioni ya leo, watu wa kila mahali musamehewe dhambi zenu. Jambo kubwa la kwanza ni kusamehewa dhambi zako. Huu ndio mzizi mbaya wa mabaya yote kwenye maisha ya kwako. Tunaondoa huo mzizi leo, halafu uponyaji una flow, uponyaji unaingia. Rahisi sana kukwambia beba godoro lako nenda, utaenda tu, kwa kuwa mzizi umeharibiwa. Sema leo, Bwana nisamehe, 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 nisamehe kwanza. Haleluya, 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 haleluya. Samehewa leo. Nani yuko tayari kupokea msamaha ambao Mungu anautoa saizi kwako? Inua mikono yako juu kama upo. Simama kwa miguu yako pale ulipo sasa. Tukimbie haraka jukwani mbele, tupokee msamaha wetu na magonjwa yaondoke. Utaondoka kwa mzima hapa. Kimbia mbele haraka tupate msamaha wetu. Leo unasamehewa na tunafungua mlango wa kusamehewa kwako. Kimbia, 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 kimbia. Unayefuatilia, kimbia, kimbia na wewe. Ungana na maelfu mengi duniani leo kupokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Oh, inua mikono yako juu ukifika hapa. Oh, oh, naru kutoka mbali Sauni karibishe Bwana.
Sasa narudi,
Oh, narudi leo,
narudi, narudi,
narudi Bwana, narudi.
Bwana, Bwana nisamehe leo. Ni jambo kubwa kusamehewa. Dhambi ni tatizo kubwa duniani. Dhambi ni tatizo.
Bwana unikaribishe.
Si jambo rahisi kupata msamaha ikiwa Bwana ametangaza umesamehewa leo. Maana yake umesamehewa. Mwanangu, umesamehewa.
Narudi leo.
Umekuja na mateso,
Narudi
umekuja na migogoro, umekuja na misiba, umekuja umeonewa.
kutoka
Leo umesamehewa.
Sasa Bwana.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mwambie Bwana, sasa nataka unisamehe Yesu. Inua mikono yako juu namna hii, mwambie Bwana, sasa nakushukuru kwa msamaha.
Sasa nakushukuru kwa msamaha.
Fungua kinywa chako pale ulipo, rahisi tu kusema haya maneno. Mwambie Yesu, nashukuru kwa msamaha. Nataka utamke hayo, paza sauti yako, sema Yesu, nataka unisamehe, niko tayari kupokea msamaha.
Yesu, nataka unisamehe. Niko tayari kupokea msamaha.
Asante Yesu kwa kunitangazia kusamehewa kwangu leo.
Asante Yesu kwa kunitangazia kusamehewa kwangu leo.
Asante Yesu, umeonyesha upendo wako.
Asante Yesu, umeonyesha upendo wako.
Mimi mwenye dhambi nimepata msamaha.
Mimi mwenye dhambi nimepata msamaha.
Asante Yesu kwa kunitangazia kunisamehe leo.
Asante Yesu kwa kunitangazia kunisamehe leo.
E Bwana, E Bwana, E Bwana, asante kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe.
E Bwana, E Bwana, E Bwana, asante kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kunisamehe.
Napokea msamaha kwa damu ya Yesu.
Napokea msamaha kwa damu ya Yesu.
Napokea kusamehewa kwa damu ya Yesu.
Napokea msamaha kwa damu ya Yesu.
Napokea msamaha.
Napokea msamaha.
Ninaikubali kazi ya msalaba kwa ajili yangu.
Ninaikubali kazi ya msalaba kwa ajili yangu.
E Bwana, umemwaga damu yako, unayo amri ya kusamehe dhambi hapa duniani.
E Bwana, umeweka damu yako. Unayo amri ya kusamehe dhambi hapa duniani.
Leo e Bwana, napokea msamaha kutoka kwako katika jina la Yesu.
Ee Bwana, napokea msamaha kutoka kwako katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, funika macho yako, funika macho yako pa ulipo, katika uwepo wa Mungu. Nataka leo magonjwa yang'oke hapo kwa namna ya ajabu sana. Magonjwa yatang'oka pale, utasikia kama moto katika tumbo, katika mwili, vyovyote itakavyokuwa, hata kama hujaguswa na mtu yoyote, utasikia milipuko ndani ya kwako, mambo makubwa yakitendeka. Yesu atakuwa aking'oa ule ugonjwa ndani ya kwako. Thank you Jesus. Funika macho yako tu, una mikono yako juu. Thank you Lord. Wahudumu pamoja nami, ninaweka mkono wangu juu yako. Thank you Lord. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ninaachilia moto. Ugonjwa ondoka sasa katika jina la Yesu. Ah. Yes, taratibu. Jesus. Ay, ay, ay. Sogeza hivi, sogeza mbele.
Asisumbue wengine, sogeza hivi. Thank you Jesus. Ugonjwa ng'oka.
Sasa unikaribishe.
Umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa. Natangaza msamaha kwako unayefuatilia. Iko nguvu ya Mungu sasa. Natamka uponywe. Beba godoro lako uende. Beba kitanda chako uondoke. Toka pale mahali pa ugonjwa. Uliyekaa kwenye wheelchair, inuka sasa kwenye kiti kile cha mgonjwa. Kwa jina la Yesu nayefuatilia. Uliyekaa kwa kitanda, labda uko hospitali sai, kwa kitanda cha ugonjwa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, inatembea kuponya, naileta kwako kwa jina la Bwana. Hey, angalia hapo. Hey, hey, hey. Wewe weka hapa. Naleta kwako nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Inuka pale kwa kiti cha ugonjwa, ile wheelchair, yale magongo yaache sasa. Anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea. Wewe uliyekaa kwenye wheelchair, inuka, inuka, inuka. Imani yako kwa jina la Yesu, umesamehewa, umesamehewa. Sasa inuka, anza kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye kitanda, uliyelala kwenye kitanda, kwa jina la Bwana ninaamuru ugonjwa ukuachie. Wewe unayefuatilia kutoka mbali, nguvu ya Bwana iko mahali hapa, naileta kwako sasa. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio. Haya, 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 haya. Haya, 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 achia. Achia hao watu. Wewe sogea mbele. Wewe uliyesogea mbele. Njoo, njoo, njoo mbele. Kama bado fika mbele hapa. Nafasi iko hapa. Usiangalie wengine wafunguliwa. Usiangalie wengine. Hawa wakuhusu wewe. Sogea mbele, chukua nafasi yako. Hakikisha umeguswa. Hakikisha umeguswa na wahudumu kwa mamlaka jina la Yesu. Watoto wadogo hamtaonewa tena kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji mwanamke. Kwa jina la Yesu. Mapepo yote, nguvu za uchawi ziachie, nguvu za uchawi ziachie. Wale pepo wabaya waachie haraka. Achia mapepo, achia majini. Kombolewa leo, funguliwa leo kwa jina la Yesu. Kona ile pale, sogea pande hii. Kona ile kwa sogea pande hii. Nataka kuna watu hapa. Njoo hapo, njoo hapo. Wahudumu wako wapi? Kama wachache inakuacha. Weka juu watu. Naweka mkono wangu juu yao. In the name of Jesus. Kwa jina la Bwana. Pokea uponyaji wako. Pokea afya yako leo. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako leo. Kwa jina la Bwana. Wahudumu mgawanyike. Hapa sioni watu. Mama, that side. That side. Na wewe kule nyuma, naomba uje hapa mbele. Uje hapa kabla usikae nyuma kule please. Fanya haraka. Sogea hapa. Weka mkono hapo mama huyo. Nice. Kama bado usikae nyuma, uko na kama ufunguliwa tu. Umesamehewa. Shughulikia hapo, shughulikia hapo. Umesamehewa.
Umesamehewa. Umesamehewa. Yes. Wako wengine, njoo mbele. Wahudumu wapi? Njoo kwela. Njoo mbele wahudumu. Umesamehewa. Weka mikono juu yao. Kila mwana. Hey. This one. I touch my hand. Oh. Pokea uponyaji wako. Jesus. Haya. Umesamehewa. Umesamehewa dhambi zako. Achiliwa. Haijalishi ni dhambi za aina gani. Leo umesamehewa. Ya. Kwa jina la Yesu. Wow. Yes. Laya. Hello. Chop, chop. Chop, chop. Chop, chop. Chop. Hey, weka chini huyo. Weka chini huyo. Jo. Chop, chop. Chop, chop. Weka chini ya utepete kwa mamlaka ya Kristo. Oh, ugonjwa ondoka. Laana ondoka. Mikosi ondoka. Mapepo ondoka. Hutakaa. Mapepo uganga. Majini uganga. Majini uganga. Shika vizuri huyo. Shika vizuri, wako hapo watu. Hey. Fire. Hapa utakaa. Hapa utakaa. Hapa uchawi wako unakufa. Uchawi wako unakufa. Piga huyo. Piga uchawi huyo. Piga uchawi huo. Haya. Malizika haraka. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea uzima wako. Leo ni siku yako. Kwa jina la Yesu. Haya, toka. Achia, achia. Achia. Kila ulivyokula, tapikwa, tapikwa, tapikwa. Kila chakula cha kichawi, chakula cha kichawi kwa meza za mashetani, haraka, tapikwa, uchomeza. Hey, hey. Tapikwa haraka. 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 Kila umekula, toka. Toka ndani ya mwanamke huyu hapa. Achia haraka. Nenda moja kwa moja. Tapikwa. Piga mashetani hayo. Piga mapepo hayo. Piga uchawi huo. Ah, umesamehewa. Umesamehewa. Usitende dhambi tena. Natangaza msamaha. Ya. Yeah. Toka haraka. Achia. Achia watu hawa. Wanangu umesamehewa. Mwanangu umesamehewa. Umesamehewa leo. Natangaza msamaha waliokuonea kwa sababu ya maovu yako. Leo umesamehewa. Leo umesamehewa. Leo umesamehewa. Natangaza msamaha. Mapepo hamna haki. Leo umesamehewa ndio. Leo umesamehewa ndio. Mapepo hamna haki. Natangaza msamaha wa dhambi. Natangaza kusamehewa kwako leo. Natangaza kusamehewa kwako leo. Umesamehewa. Kila roho iliyoshikilia kwa sababu ya maovu yako, leo natangaza msamaha. Hakuna haki. Ewe pepo, huna haki. Ewe uchawi, huna haki ya Kumwonea huyo. Ewe uchawi, huna haki tena. Unamwachilia, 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 achilia, toka pale. Natangaza uhuru. Toka haraka. Get out. Toka pepo. Napeleka moto. Fire bomb. Fire, fire. Moto je kuteketeza. Teketea Muheza. Teketea Tanzania. Teketea ulimwenguni kote. Ponywa leo. Wewe uliye mbali, ponywa pale nyumbani kwako. Kwa jina la Yesu. Napeleka miujiza mingi. Napeleka uponyaji mwingi. Napeleka baraka nyingi kwako. Hutaonewa tena mtu amweza. Natangaza kusamehewa kwako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sawa. Aisha. Na washa moto. Na washa moto. Na washa moto. Na washa moto. Uchawi ufe. Na washa moto kwa jina la Yesu. Na washa moto kwa jina la Yesu. Na washa moto leo leo. Yes. Utakaa, utatesa, utaonea kwa jina la Yesu. Uchawi wote wote, haya, get fire, moto kila upande, moto kila upande. Shughulikia hiyo, piga hiyo sawasawa, hakuna mzaa hapo. Komboa, umesamehewa dhambi na pepo hamna haki tena, wachawi hamna haki tena ya kuwatesa watu hawa waliosamehewa dhambi zao. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana, mikono yako juu. Ina mikono yako juu. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Chorus ya kuabudu. Glory to God. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana pa ulipo. Wakati unaenda kufunguliwa, ufunguzi uendelee. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Thank you, Lord.
Wastahili wewe Bwana,
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yesu unastahili sifa, heshima.
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Wenye ushauri waendelee kushauri wanaoshauriwa.
Wanaoshauriwa wapate ushauri.
Utukufu. Wastahili hili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana kupokea
Wewe ambaye tayari na mikono yako juu Bwana, mwambie Bwana unastahili wewe Bwana. Yesu unastahili kufanyiwa hukumu, wastahili Yesu. Pokea heshima, pokea heshima Yesu.
utukufu. Wastahili, hili wewe oh, Bwana, wastahili wewe pekee, hili wewe Bwana, wastahili pekee Bwana, wastahili Bwana, Bwana
Wastahili Bwana, wastahili Jehova, wastahili Mwokozi, wastahili Yesu. Waabudu Bwana, waabudu Bwana, waabudu Bwana,
kupokea.
waabudu Mwokozi.
Haleluya. Oh, wastahili, wastahili wewe, oh, wastahili wewe Bwana, oh, wastahili wewe Bwana,
Inua mikono yako juu. Yesu unastahili. Umetenda miujiza,
wastahili wewe, wastahili wewe Bwana,
umetenda miujiza, umetenda miujiza,
kupokea.
umetenda miujiza Bwana.
Oh, wastahili Bwana, wewe pekee, oh,
Oh my God. Hallelujah. Hallelujah.
wastahili Bwana, wastahili Bwana, Bwana kupokea.
Hallelujah. Hallelujah. Yesu unastahili.
Hey, hey. Oh, Bwana kupokea.
Yesu unasamehe.
Hey. Haleluya.
Yesu unastahili.
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, hatuna mwingine kama wewe.
Wastahili Bwana.
Wastahili Bwana,
Wastahili.
hey, hey. Bwana kupokea.
Glory to God. Glory to Jesus.
Hey, nguvu.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Bwana, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kunisamehe na kuniponya. Nitakuabudu wewe, nitakutumikia wewe, sitatenda dhambi tena, nitaishi kitakatifu nikifuata maagizo na maelekezo yako kutoka kwa watumishi wako, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. E Bwana, sitarudi nyuma, sitatenda dhambi, nitakaa kitakatifu, nitaungana na watakatifu wako kukuabudu wewe, kukutumikia. Mungu mwema, asante kwa neema kubwa. Yesu, pokea sifa na utukufu tena katika jina la Yesu. Ninakubariki unayestahili, e Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Mwokozi. Asante kwa huduma kubwa ya leo. Bwana umesamehe, Bwana umeponya. Wewe ni Mungu, pokea heshima zote. Asante kwa ajili ya watu wako duniani. Bwana, umelipeleka neno lako ulimwenguni kote. Naomba kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, kwa hesabu ya watu wako duniani, e Bwana, habari njema zifike kwao katika jina la Yesu. Neema yako iwe kwao, ponya na kulinda katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.
Amen.
Bwana akubariki.
Hallelujah, hallelujah.
Unafuatilia kwa njia ya channel yetu ya Jesus Mission TV. Hadi wakati mwingine tena, shalom.